Salamu. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe nasi, anayeweza wa kila jambo kuweza kutukutanisha leo. Na leo pia tunakuja na somo zuri sana, lakini somo la leo tunazungumza tukiwa na ndimu au tunaweza tukatumia ndimawe, na pia tuko na Shiva Shakti. Shiva hii ni udi ambayo ina nguvu. Nikisema udi tunazitumia katika udi, lakini hizi udi tunazozitumia zina nguvu kubwa sana. Udi mfano Shiva au Shiva hii tunayoisemea au Shivam, zinafanya kazi kubwa kubwa sana. Na pia udi inaweza kumjulisha mtu kama ana jini au ana jini, ni kama ubani. Na kama uamini ninachokueleza, tafuta mtu ambaye unamuhisi au mnamkisia na majini, chukua ubani, chukua shuka nyeupe au shuka lolote, mkalishe chini, chukua mkaa tia, alafu mfunike huo mkaa na huo ubani ukiwemo, alafu utanipa matokeo utakachokuwa umekiona kuhusiana na huyo mtu. Na kama ni miayo atapiga miayo ya hatari. Na chakula kikubwa cha malowani ni kitu hicho, wanakipenda sana. Na kama unayo alafu utumii, nakupa pole sana. Basi rizika nayo. Tunaenda kwenye somo letu kama hivyo. Udi kama hii inaweza ikatumika kusafishia mtu nyota. Udi kama hii inaweza ikatumikia kuondoshea mtu mikosi. Udi kama hii inaweza ikatumika katika maombi mbalimbali. Kuomba kwa Mwenyezi Mungu akuitikie, kuomba kwa viumbe au malaika wakupe uwezo. Unaweza ukaomba, tumepewa mwanadamu, tumepewa nguvu. Unaweza ukaomba Jibrili, unaweza ukaomba Mikaeli, unaweza ukaomba Israfeli, unaweza ukaomba malaika kina Israeli wote, unaona. Sasa ili waweze kukusaidia katika kazi ya utafutaji, na pia kuna malowani wa kila wiki wanaosimamia wiki zote. Shamrushi kama siku ya leo ndio anasimamia, ina maana ni Shamrushi, ina maana ni kadhi ya majini ambaye anasimamia siku kama ya leo. Sasa ni namna gani kufanya vitu kama hivi? Mfano picha hii unaiona ni picha tu, lakini unaweza ukaiagiza ikafanya kitu. Unaona ni cover tu limechorwa hapa, lakini tatizo hamsomi. Ukisoma hapa utakuta wamekuandikia kwa Kiingereza kwamba Shiva is the third deity of the Hindu three great gods, the other being Brahma and Vishnu. Shiva is obtaining. Wamekuandikia, tusome mengi zaidi. Ukisoma hapo unakuta unajua, kumbe sasa huyu ni mungu wa vita pia ambaye wanamwamini. Mimi namuita ni jini wa vita. Huyu ni jini. Jini hili unaweza ukaliagiza ukalivusha vizuri, ukaenda ukaweka kaburini, ukaandika shida ya kitu fulani, nenda kaweke kwa manuizi, kafukie tu kwa siku kadhaa, au kafunga kwenye kitambaa chekundu au cheupe, nenda kaweke pale, andika shida unayotaka 1 2 3, nenda kaweke. Unataka kumhamisha mtu, nenda kaandike weke. Unataka kumpiga dhoruba mtu, nenda kaweke. Litafanya kazi hilo. Simuone kitu kama hicho, nafikiri ni cover tu, naenda unatupa huko. Ina mambo mazito ndugu yangu, ukijua elimu kama hiyo. Sasa tunakuja baba lao ambao ni ndimu au limao. Hii nimewaeleza, ukijihisi uko vibaya, hii ndimu inaweza kukuonyesha wabaya wako, wachawi wako, wanga wako. Likate vizuri paka kwenye mikono yako unaposhikia pesa, mpaka kwenye miguu yako unakokanyagia chini, alafu omba Mwenyezi Mungu, nioteshe usiku wa leo niwaone wachawi wangu, wabaya wangu. Sasa kuna hii, alafu kuna nyingine kiboko ambayo yenyewe unachukua dawa unafunga kwenye kitambaa cheupe, unachukua kucha zako unafunga kwenye kitambaa cheupe za miguu, za mikono na nywele ya utosini, alafu unachukua kimvuli cha Ya kwako unatia humo, alafu unafunga. Wabilai watalai, Mungu shahidi. Hiyo dawa ni kiboko kwa kukuonyesha mtu aliyekuroga, aliyekuharibu, aliyekuvurugia mipango yako, hata kama ulifukuzwa kazi, hata kama uliugua miaka mingapi, hata kama huko unaumwa namna gani. Yaani hiyo ni kama video unafunguliwa TV kwamba endelea kuwatch, kwamba ulizaliwa vipi, ukaja ukafanyiwa nini, ikaja ikaendelea nini na nani na nani na nani na nani. Unaona kama kwenye video, ukiingia katika usingizi wako ukainuia, ukaweka pale mtoni unakolalia au mchangoni pale, yaani utafikiri umechukua CD au umeweka TV inakuletea maneno, utaona mambo mazito hujawahi kuyaona katika dunia. Yaani hiyo inakuletea live bila chenga. Yaani kama umewasha remote unataka ujue kuhusiana na mwili wako, kuhusiana na shida zinakusumbua. Kuna watu wanasumbuliwa na shida, hajui nani anasumbua, nini kinafanyika, amefanyiwa nini, amefungiwa wapi. Yaani itakuletea ramani ambazo hujawahi kuziona. Ndio maana nikwambia dawa zipo ndugu yangu. Kuliko unaambiwa oh, chingo nini, njoo nikupe dawa hiyo, au ujichukue kimvuli kwako nikutumie hiyo dawa, nenda kaifunge, weka humo, alafu utashangaa, yani utashangaa vichekesho hujawahi kuviona. Unahangaika mikosi, nuksi, nini. Omba dawa hiyo nikutumie, uifunge, uone vituko vya ajabu hujawahi kuviona. Maana inakuletea yenyewe, umefungua TV inakuletea maneno. Na karatasi kama hiyo unaweza ukaandika pia, hiyo ni jini. Ukalinuia, ukijua inakubali unaweza ukaomba kitu ukaiweka popote. Alafu usiku kalale. Yaani lazima ilete habari, utake usitake. Lazima ikuletee jambo ulilouliza. Lolote. Iwe ni dawa, iwe ni utajiri, iwe ni mvuto, iwe ni nini, itakuletea kile ulichokiuliza kupitia hilo karatasi unaloliona, tarasimu hilo. Hiyo ni jini Maimuna, ni hatari. Hiyo. Sasa kama nilivyowaeleza namna hiyo, unaweza kupata mawasiliano katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890 0657861428. Unaweza ukapiga katika hizo na ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National, kwa msaada, kwa dawa, kwa vitu mbalimbali. Unaweza pia tukakusaidia ishara. Mwenyezi Mungu awabariki sana.